On to the next one ni story kutoka Unyamwezini pia. Kwa mara ya kwanza dunia imekuwa na rapper ambaye ni robot. Yeah, ni robot. Trust me. We all know kwamba kazi nyingi kwa sasa hivi zimekuwa zikifanywa na maroboti na wanareplace kazi za mamilioni ya watu duniani kote na kufanya watu wengi sana kuwa majobless na vitu kama hivi hapo. Lakini kwa kawaida imekuwa kwenye masuala fulani ambayo ni sensitive sana, kwa mfano kama cashiers huko viwandani na sehemu zingine kibao. Kwa mujibu wa wanauchumi wanasema hadi kufikia mwaka 2030 roboti watakuwa na replace ajira za watu milioni 20 duniani kote. Sasa wanetu wameona haitoshi, wameamua kuleta roboti kwenye rap game. Ni kisanga kweli kweli. Najiuliza tu kwamba show anafanya vipi, eh? Watapigana ya story vipi? Shangwe pale kwenye stage itakuwaje? Sijui unanielewa? Sasa moja kati ya record label kubwa duniani ambayo msanii kama Katy Perry yupo humo ndani inaitwa Capitol Records, ambayo imemsaini rapper huyo roboti ambaye anaitwa FN Meka. Friday aliachia ngoma yake inaitwa Florida Water akiwa na Gunna pamoja na Clex, na hadi sasa hivi kwenye mtandao wa TikTok roboti huyo ana followers zaidi ya milioni 10 na sio mtu real. So kama unatumia TikTok, I hope utakuwa umekutana naye huyo roboti, au sio?
Moonwalking with a shotty in the lot. Moonwalking with a shotty in the lot. Feel like Hank Hill when I raise the body. I don't see no nigga like we playing hockey.
Waona mtazamo gani kuhusiana na huyu roboti? Let me know kwenye page yangu ya Instagram, natumia JohnJackson_TZ.